Mwananchi wa kijiji cha Mwikasi kata ya Mamire wilayani Babati mkoani Manyara aliyefahamika kwa jina la Damiano Nikodemo Petro mwenye umri wa miaka 46 amepoteza maisha mara baada ya kushambuliwa na mnyama tembo wakati alipokuwa akilinda mazao yasiharibiwe na tembo hao. Mwenyekiti wa kijiji cha Mwikasi Peter Edward amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo aliyeuawa katika tukio hilo ni Bwana Damiano Nikodemo Petro, mkazi wa kijiji hicho, ambapo alishambuliwa siku ya tarehe 7 mwezi wa 3 2024 na mwili wake kupatikana tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu. Aidha, mwenyekiti huyo ameongeza kuwa kila siku tembo zaidi ya 10 hufika kijijini hapo na kuharibu mazao yakiwa shambani, ambapo zaidi ya hekari 250 ya mazao yameharibiwa na tembo hao, huku fidia inayotolewa na serikali ikiwa haikidhi gharama zilizotumika wakati wa kilimo. Kwa upande wake, Christopher Laiza, afisa wanyamapori halmashauri ya wilaya Babati, amesema elimu ya kuwakabili tembo imekuwa ikitolewa na kuahidi kulifikisha katika uongozi wa juu ili kupata vibali vya kuondosha tembo hao wanaotishia usalama wa raia. Jina langu ni Raymond William na hii ni Wepesi TV.
Jamani, tembo wanatutesa, wanakula mazao yetu. Inafika hatua yule tuliyemweka mlinzi wetu wanapambana pale mpaka inafika hatua kijana wetu sasa hivi ameuawa. Tembo wamekuwa wakali, wanatufuata mpaka manyumbani huko, wanakuja kula mashamba huko manyumbani, wanatufuata mpaka huku. Inafika hatua hata watoto wa shule hawasomi kwa ajili ya tembo. Sisi wamama tuache kwenda kuchota, yaani huwezi kwenda hata kuchuma mboga shambani kwa ajili ya tembo. Jamani, tunaomba serikali msaada wao, tunaomba msaada wao, tunaomba nguvu kubwa kutoka kwa serikali watusaidie kwa hili.
Yaani changamoto ya hapa ni tembo. Kuanzia yani ukishapanda shamba mpaka uvune, yani unapambana, yani tembo kwa ujumla ni changamoto, hatuvuni chakula tunavyotakiwa kuvuna. Lakini kwa sasa hivi ndio hiyo leo tunaona ameua mtu. Mara nyingi watu wengi wanaponeaga chupuchupu huku mashambani, ndio changamoto ya tembo. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan itusaidie kwa hilo, kwa sababu hali ni mbaya.
Taarifa ya huyu bwana, juzi tarehe 7 alitoka nyumbani jioni. Yeye ni mlinzi wa tembo. Na changamoto hii ya tembo huku kwetu sisi na hifadhi ya Tarangire tunapakana kwa umbali wa, tuna upana wa kama kilomita 11. Na hizo kilomita zote lazima tuzuie tembo wasiingie kwetu. Kwa hiyo, na kwa kila siku kwenye maeneo yote tembo wanakuja sio chini ya tembo 12, 13 kwa siku. Sasa ila kwa tembo wote ambao wanatembea kwa makundi, huyu mmoja huwa anasumbua sana. Tangu mwaka jana alikuwepo na amewatishia sana vijana wanamfahamu wanaolinda mashamba. Na kwa kawaida hapa kwetu usipolinda hutapata hata kitu chochote kwenye shamba lako. Mashamba mengi saa hizi kuna zaidi ya eka 250 ambazo zimeisha kabisa. Ukienda kutembelea kule, tathmini inafanyika na serikali inatoa fidia kidogo sana kwa eka ambayo haiwezi kulipa yani thamani ya mali za watu zinazoteketea kuhusu tembo. Na kwa kawaida kwenye kijiji chetu sisi eneo tunalotegemea ambalo linatoa mazao ni hili tu ambalo linashambuliwa na tembo. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo. Bwana Damiano Nikodemu juzi tarehe 7 aliondoka nyumbani jioni, na jana kuanzia asubuhi nyumbani kwake walikuwa wanamtafuta hewani, simu yake inaita lakini haipokelewi. Na hata mpaka leo asubuhi mama mkubwa, yani mke wa mzee Nisenti, mama yake mkubwa, ndio akasema jamani, ni heri huyu mtu tuende kule anakolindia ili tuweze kuangalia ni kwa nini simu yake inaita alafu yeye hapatikani. Sasa na ndio hapo walipofika kule wakaweza kumuona huo mwili uliovurugwa na tembo, Basi mimi nikapokea taarifa. Taarifa hiyo nilipewa na mwenyekiti wa kitongoji, nikawasiliana na watu wa TANAPA, nikampigia na game. Kweli wale walikuja kwa wakati.
Tutakapobaini huyu tembo ambao anaonekana kubadilisha tabia, basi tutachukua maamuzi makubwa kwa kushirikisha uongozi na kufuata taratibu za kuona namna gani ya kuweza kumuondoa ili angalau kuweka amani, usalama kwa wananchi katika kulinda mali zao. Tunasisitiza hawa walinzi wetu washirikiane kwa pamoja, wadhibiti tembo kwa makundi kuliko kufanya moja moja. Kwa hiyo bado tuko nao, lakini tunatoa ushauri huo kwamba walinde kwa makundi kuliko kulinda kwa mta za mtu moja moja. Taratibu za kifuta machozi, tunaita kifuta machozi sio fidia. Ingawaje kwa matamko ya waziri hivi karibuni kuna mchakato unaendelea bungeni kufanya marekebisho ya kanuni hii ya kifuta machozi. Kwa hiyo kinachotolewa ni kifuta machozi, mkono wa pole. Mazao yanapoharibiwa, lakini pia binadamu anapouawa, lakini pia mifugo zinapouawa na mifugo zinapojeruhiwa na hata binadamu wanapojeruhiwa vile vile. Kwa hiyo utaratibu uliopo ni kufanya tathmini na zile taarifa kuziwasilisha wizarani mapema sana ili wahanga waweze kupata kifuta machozi kwa wakati.